Shalom, shalom. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nakuja sasa hii nikiwa na furaha kubwa sana, nikijua kwamba yuko mtu ambaye atapona katika maneno ya Mungu yaliyojaa hekima na maarifa ambayo nakwenda kuyatoa siku ya leo. Katika muda mfupi sana ambao nimekuja hapa live, kama neno lilivyonijia kutoka kwa Bwana, sauti ya Mungu inaniambia watu kwa kuto kuweka malengo, kwa kutokuwa na maono ya mambo wanayotarajia, watu wengi wameachwa na mafanikio yao na maendeleo yao. Yaani yamewapita, yamekuja mpaka kwao na yakawapita hayo mafanikio yao na hayo maendeleo yao. Dear viewers, I'm coming live, Nabii wa Ishara Live, Tanzania. Right now I have the message for you, and I believe that this message, this is a very short message, but will be useful for you. Maybe it's going to change your whole life. You know, God used to talk with people just a single word to change the whole life of someone. So right now, it is your time for you to gain what God wants to say to you, what God wants to speak to you. So I beg you to be very, very careful to hear what God is talking to you, and to be very, very bright for any single word that you are going to hear right now, because it will change your life. I will talk generally to people and also to those who are above people, those who are ruling, without vision, arrangement, plans. You cannot reach your target. You cannot reach your destiny. So you need to plan. You need to have a vision. You need to arrange your things so you can reach your target. That is what I'm going to talk right now. If you want to any service to me, maybe prophecy for your life, or maybe you want advice, or you want the word of God. Whatever you want, you can call me. The number is on post, or I can give this number. It's +255 64 51 50. That is my ordinary number. Anyone can use that number. So God bless you as you are listening very careful the word of God. Mungu awabariki sana wote ambao mnakuja live. Kwanza niwabariki wote mnaosimama na madhabahu hii, mlioko Marekani, mlioko Sweden, mlioko Saudi Arabia, mlioko Kenya, mlioko Zanzibar na nchi yote ambayo nimekusahau, ambao uko kwenye lile group la members, permanent members of Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa kweli Mungu awabariki, awainue, awatie nguvu na waombea mbarikiwe ninyi, watoto wenu, wajukuu wenu na kizazi cha nne chenu, wakauone ukuu wa Mungu kwenye maisha katika mbegu mnayoipanda kwenye madhabahu hii. Kwa jina la Yesu Kristo, baraka hizi hazitapotea bali zitafanya kazi na zitaleta matokeo ndani ya maisha yenu. Bwana Mungu alinituma huko duniani kwa kazi hii, awabariki na kuwainua kwa jina la Yesu. Unabii unaendelea kutimia. Niwakumbushe tu kwamba mwezi huu nilisema kuna habari ya misiba na msiba, kwa maana ya kwamba waombaji tuombe ili kupunguza kasi. Tayari kuna matukio yametokea ambayo ni ya misiba, lakini sipendi yaende yakahiti ngazi kubwa za juu. Naomba Mungu apunguze hiyo kasi tu watu waweze kuvuka kwa amani. Lakini kama ni mapenzi yake, kama alivyofunua, ikiwa ni mapenzi yake yasiyozuilika, basi tutamshukuru Mungu tu kwa yote. Lakini niseme tu kwamba Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia. Niseme tu Wazanzibari, watu members mnaofuatilia Nabii wa Ishara mkiwa Zanzibar, kuanzia tarehe 20 nitakuwepo Zanzibar. Yaani tarehe 20, 21, 22 nitaondoka na ndege hapa time za jioni. Nitawasili Zanzibar jioni kati ya tarehe 21, 22, 23. Yaani hapa kuanzia tarehe 21, 22, 23 nitawasili Zanzibar jioni.
Tutateta katika grupu lenu la Nabii wa Ishara Zanzibar ili kuweka mambo sawa. Na baada ya hapo Nairobi mjiandae, kwa sababu nako nimeona kiu kubwa sana ya kutaka kuniona. Mimi huwa sihangaiki kwenda ati kuna mkutano mkubwa. No, I'm going for some people, those who God want to talk to them. Yaani mimi nakwenda kwa watu hata kama ni 10, lakini nikimaliza kazi watu hao 10 wametoboa. Bora zaidi kuliko kuwa na maelfu ya watu ambao wakiondoka wote wameambulia maji na mafuta, wanarudi nyumbani siku mbili tatu, wiki mbili tatu, wanaendelea na kilio chao kama kawaida. Mimi nikiingia mahali ni full service. Mtu akitoka ana package yake ambayo anaendelea kumung'unya, kutafuna, kula na kushiba siku baada ya siku. Na tukijaonana mbele, tunaonana kwa habari ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wameelewa kinachoendelea kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Nazungumzia habari ya malengo ama unaweza ukaita maono. Maandiko yanasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Katika Mithali, pasipo maono watu huacha kujizuia. Nataka nikukumbushe tu kwamba kama unafanya mambo yako kwa kubahatisha, huna maono wala mipango, wewe umefeli kabla bado hujaanza chochote kufanya. Yaani ikiwa unaanza jambo lakini huna maono ya hilo jambo wala mipango maalum ya hilo jambo, umeshafeli kabla bado hujafeli. Usianze jambo lolote kwa kujaribu. Anza jambo lolote kwa kuwa na uhakika na hilo jambo, na ukiwa na uhakika na hilo jambo utaliwekea mikakati itakayozuia anguko la hilo jambo au kuharibikiwa kwa hilo jambo. Una mipango ya kuolewa, sahau habari ya ndoa. Ikiwa unakwenda kutana na mwanandoa mwenzio, mwanamume ama mwanamke, afu umuulizi kwamba yeye ana ndoto gani kwenye maisha yake. Yaani wewe ni mwanamke, anakwambia mtu nakupenda, na wewe unasema nakupenda, tukutane sehemu fulani tuongee. Mnaongea mambo yote mpaka mnamaliza, hamjaulizana kabila, hamjaulizana dini zenu, hamjaulizana mnakotokea ni wapi, hamjaulizana mipango yani malengo yenu ya maisha, hamjapanga hata mahusiano yenu yatakwenda mpaka wapi, yani kwamba ni mahusiano ya kawaida ama ni ya ndoa. Na kama ni ya ndoa, hamjapanga kwamba mahusiano ya urafiki, yani urafiki ule bila kuwa na mahusiano mwisho wake ni muda gani, na baada ya hapo ndoa itaanzia lini. Ukiona tu mmeenda bila mipango, unasema tu kwamba unajua amesema kwamba tutaendelea kuongea, alafu unaendelea kutembea na huyo mtu. Sahau kwa habari ya kuolewa maishani mwako. Huwezi kwenda bila maono alafu katoboza hata siku moja. Mimi mtaniona mbaya tu, yani najua wanaume wananiona mbaya, lakini nawakinga na dhambi itakayowachoma moto milele. Nawakinga na dhambi itakayowachoma moto milele. Kwani ukijiwekea permanent ukaamua kwenda kujitokeza kwa huyo binti wa watu kwao ili tu akutambue kwamba wewe ndio mmiliki wa huyo binti, una tatizo. Kwa nini unaishi maisha ya kikahaba nawe mwanaume mzima, una akili zako timamu, unaishi maisha machafu, hujaoa bado, alafu una kazi ya kutembea mwanamke na mwanamke huyu? Hivi unajua hao wanawake unatembea nao unajifanya kidume, wewe ni mpumbavu tu, mjinga kabisa. Kwa sababu gani? Kwenye hicho kishimo cha huyo mwanamke unadhani ni nyoka wangapi wameingia humo? Watu wangapi wenye mapepo yao wamekuja pandikiza mapepo kwenye huo mwili wa huyo mwanamke ambao wewe unajiona kidume ukiwa unatembea na yule na yule na unabeba mapepo kibao. Ndio maana mnapigika kwenye maisha kweli siku hizi, alafu wanaofanikiwa ni wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mmoja kaenda kapandikiziwa manyota ya watu karibu 10. Si ajabu mle ndani inatokea mmoja ana nyota nzuri, maisha yanafanikiwa. Wewe kazi yako kutoa tu nyota zako kwa wanawake, kwa sababu una ujinga, hujui thamani ya hivyo vitu vyako hivyo vya maji maji ndani ya nafsi yako. Kwa ujinga ulionao, huna maono katika mipango yako, huna maono. Alafu nikisema mnanichukia kweli kweli, anatublock kweli kweli, yani tusiwe, yani watu tusipate huduma zetu, tusipate huduma, unapata huduma za kupumbavu tuna mwisho wake unaenda kufa hata kabla wakati wako, alafu unasema unapata huduma. Huduma gani? Wewe ni ujinga. Mwanamume mwenye akili anahakikisha ana date mwanamke aliyepanga naye kwamba anamuoa tena hivi karibuni. Wewe unaanzaje kutembea na mwanamke ambaye wala huna uhakika kwamba utamuoa? Kwa staili hiyo, kama amekubali kwako, kashawakubali wengi sana. Kwa hiyo unajiona kidume, ni mpuuzi tu wewe. Yaani umefanywa mjinga. Umefanywa kahaba tu.
Ungemchukua kwako ukamcontrol ili asiingiliwe na mtu mwingine yote. Wewe umekaa huko, umekaa kuoa huoi, umekaa tu na date na mwanamke tu muda mrefu, huna mpango wa kuoa. Wewe unadhani kwamba atakuwa na wewe peke yako? Mchafu mmoja wewe, mbaya kabisa wewe. Alafu Mungu akiwaambia msizini, mnaona kama anawaonea. Hawaonei, anataka muwe wasafi. Uwe na mwanamke wako peke yako. Maandiko yanasema uwe na kisima chako unachochota maji na kunywa wewe peke yako. Ha? Kule na kule, kule na kule. Huna mke, hujaoa bado. Unatangatanga nini? Si uchukue kwako ukae naye umuoe. Ndio maana mnakumbwa na mambo ya ajabu. Wanaume mnakufa haraka siku hizi. Mna laana nyingi. Mara mwanamke yule na mapepo yake, sijui mapepo mizimu gani. Kuna somo la mizimu nitakuja fundisha hapa muone. Ndio maana mnateseka sana wengi. Sijui una mizimu gani kaja huko unamuingilia, mara umetoka kumuingilia huyu, mara unabeba tu maroho yani kila sehemu. Na wewe mwanamke naye unabeba maroho ya kila mwanamume. Alafu hujui kwamba vipi, kwa sababu humwambii kwamba wewe unataka kuolewa. Na humuulizi kwamba lini ataoa. Na ikifika muda humwambii nataka, unaogopa atakuacha. Kwa nini? Ushaji commit bila, yani mimi mpaka niliwaambia siku moja hapo kwamba hivi wewe na kahaba ni nani mwenye akili? Yaani wewe unajifanya mwanamke usiyetaka kufanya ukahaba, alafu kuolewa huolewi wala umuulizi mwanamume wako atakuoa lini, unaendelea. Wewe na kahaba ni heri nani? Kahaba anajua thamani ya mwili wake kwa sababu wanaomuingilia wanampa pesa za kutosha. Anajua kabisa anabeba uchafu, lakini anayo pesa ya kwenda kujisafisha huo uchafu. Wewe umekaa tu unasema anabembeleza atanioa, wakati hamjawahi kuongea lini atakuja nyumbani kwenu. Anakuchafua tu, baadaye anakuacha unakwenda chafuliwa na mwingine. Hata kumuomba hela unaogopa kwa sababu unahisi atachukia, kwa sababu unabembeleza kuoa wakati hamjapatana hata kwamba mtaoana. Yaani mtu hajakwambia atakuoa lini, alafu unasema naona nitamkwaza. Wewe unambembeleza nini wakati mtu hajakwambia lini anakuoa? Sasa fanya uzinzi tu na wewe. Mtaniona mbaya sana, lakini wacha niseme kweli ili waliokusudiwa na Mungu apone, msiokusudiwa mpate kufa na haya magonjwa ya dunia hii. Wengine mtakufa na mapepo kwa sababu mnalogwa. Mnalogwa. Unatembea huku, unakwenda huku, unakwenda huku, mwisho wake unakumbana na mwingine anasema ah, kaniacha mimi sio. Ndio maana mnakufa hovyo wanaume siku hizi. Hamna mpangilio. Yaani mmekaa mnafanya mambo mkijiona ni vidume kweli kweli. Hivi hamjiulizi kwa nini mnakufa haraka? Mnaona sasa hivi wajane ni wengi sana wanaongoza. Hamjui wanaume kwa nini wanaondoka haraka sana? Hamjui sababu eh? Basi kwa vile hamjui, mnafanya mambo bila maono, mtakwenda na maji. Huwezi kuanza mahusiano bila kujua lini nitaolewa. Wewe mwanamke mwenye akili timamu, hujui lini utaolewa, unatembea na mwanamume. Unajielewa? Safari aliyekudanganya kwamba nitajitokeza ndani miezi miwili inayokuja, kwamba hata kama amekudanganya ataishia miezi yake miwili, hapo ataondoka. Fadhali amekudanganya lakini awe hajakuchafua, kuliko mtu amekudanganya kukuchafua akakuchafua, afu unaendelea tu na huyo mtu. Si hali ya kahaba basi, kwa sababu analipwa. Wewe unafaidika nini sasa kwa kujifanya una huruma sana, nsimuulize, nisimsumbue sana kwamba sijui atajitokeza lini, asije. Unaonekana mjinga tu. Huyo mwanamume anakuwa na wewe mjinga tu. Ndio maana wanaume wangewekewa ngumu na wanawake wote ambao ni masingo, hakuna mwanamume angebaki bila mwanamke, wote wangeweka malengo ya kuoa. Hawaoi kwa sababu mnawapa bure. Yaani nyinyi wanawake ndio mnaofuga uzinzi. Wanawake wote ambao mjaolewa, ambao hamweki malengo ya kuolewa, ndio mnaofuga uzinzi nyinyi. Ndio mnaofanya muumizwe kila siku. Lakini wote mngejiwekea kama wanawake wa zamani, siko tayari kuwa na wewe mpaka utokeze nyumbani. Wote wameweka ngumu hiyo. Unafikiri mngekuwa mnadanganywa kila siku hapa? Mngedanganywa kila siku. Shauri zenu. Mwenye kufunguka afunguke, asiyofunguka atajua wenyewe. Wanaume mtachukuliwa nyota zenu mpaka mtakufa maskini. Kwa sababu hamjui hao wanawake wengine siku huwa wanatoka na hivyo vitu vyenu, maji yenu ya mwili, wanakwenda kutengeneza maroho hamyajui. Sisi tunasikia kesi, tunapata kesi nyingi sana kwenye huduma hizi. Mnafanyiwa vitu vya ajabu, mnabebwa nyota zenu Kwa ajili ya hivyo vitu mnao kila mahali, unafikiri ni sehemu pa kuvimimina kila sehemu tu. Vitu vitakatifu nyinyi mmefanya kama ni vitu kama takataka hivi. Mlivyokuwa hamna ufahamu wala akili, hata akili mliopewa na Mungu mmeshaiua kwa ujinga. Unashinda kutulia kutafuta msichana mzuri mrembo anayekupendeza sana, mkapanga naye ukamwoa. Wewe kazi kujump tu, mara hapa mara umehapa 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 umeingia hapa umeingia, yani unazurura tu yani. Hamna malengo. Na kwa sababu hamna malengo mtakufa bila malengo, naambia. Mtakufa bila malengo. I'm telling you. Bila malengo. Kwa sababu hamna malengo, hamjapanga malengo, basi mtaondoka bila malengo. Unaenda kutafuta kazi, lakini hujapanga malengo. Hiyo kazi una lengo uifanye kwa sababu gani? Nipate tu kazi. Huna malengo. Matokeo yake unaweza ukapata kazi, hata kazi hata mshahara wenyewe usilipwe. Kwa sababu una malengo. Kwa sababu unaweza ukapewa kazi, hata interview yenyewe ukienda kwenye interview ukiulizwa mshahara kiasi gani, unasema wowote ule. Kwa nini? Kwa sababu hata huna malengo na hiyo kazi. Hujui kabisa kwamba hiyo kazi unalenga nini hiyo kazi. Sababu ungekuwa na malengo, kazi hii nataka nikiipata nifanye kazi miaka mitano, miaka mitano nifungue labda biashara fulani, biashara fulani niletee kampuni fulani, baada ya hapo nifanikishe nifanye hiki na hiki kwenye mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa. Yani huna malengo. Kwa sababu huna malengo, I'm telling you, lazima utafeli. Sababu unaenda maisha ya kubahatisha. Msomi yoyote ambaye ni msomi ni yule mwenye malengo, sio yule ambaye ana PhD. Narudia tena, msomi kwenye maisha ni yule mwenye malengo na mwenye maono, sio yule mwenye PhD. Sio dokta. Tunao madokta humu ndani walevi ile mbaya, wanagagaa tu, yani hawana chochote. Mwenye malengo huyo ndio msomi kwenye hii dunia. Mwenye maono huyo ndio msomi kwenye dunia. Wao wamepangwa kuwa rais. Rais lakini huweki legacy. Huna malengo. Huweki legacy. Mimi niseme tu kwamba naisifu sana ile roho ya Magufuli alikuwa anafanya nayo kazi kwenye upande wa usimamizi. Kwenye upande wa usimamizi wa nidhamu na upande wa usimamizi wa rasilimali za taifa kwenye eneo la kuwekeza, kufanya mambo kwenye taifa. Ile namsifu sana. Yaani ile namsifu sana. Lakini bado kuna shida kubwa sana. Yaani mtu akiondoka, akishaondoka hakuna kitu permanent ambacho cha kudumu ambacho unaweza kusema hiki kinaweza kikatufanya na sisi maisha yetu yakabadilika kupitia roho ya yule mtu. Bado tuna maono ya Nyerere tu aliweka legacy. Aliweka legacy yake. Yaani Nyerere aliyoyatamka na kuyajenga ndio yanayotusaidia mpaka sasa. Tunaposema Kiswahili tunasema Nyerere alikuwa na maono. Kutupa lugha rasmi nchi yetu alikuwa na maono. Sasa najiuliza hao wengine hao. Mpaka siku moja nimepiga kelele sana kwamba katiba inaweza ikawa ina mambo ya hovyo, lakini rais unaingia madarakani mnashindwa kuitana wazee wa kitaifa mliopo. Wazee wa kutosha mpo, yupo mzee Mwinyi, yupo mzee Kikwete, mpo. Mnashindwa kukaa chini na kutafakari mambo gani ya hovyo hovyo ndani ya katiba tuiondoe. Mnaishi katika mambo yaliyokufa. Nchi inaishi katika mambo yaliyokufa. Hapo nategemea nchi ifike mbali. Nchi kwanza ilikuwa inatakiwa itajiri kuliko nchi zote Afrika Mashariki. Lakini nchi hii inafeli kila siku, inafeli kwa sababu haina maono. Na hayo maono yaliyopo mnayoita maono is not a vision. Sio maono. Haiwezi kuwa nchi na maono afu kila rais akija ana nani yake. Ana mikakati yake tofauti. Nchi yenye maono ni kwamba watu wote wakiingia wanasimamia kukamilisha maono, hata afe yule mwingine. Wote wana kitu kimoja walichosimamia mpaka nchi ifike. Hivi walishawahi kuona gari? Naomba niwaulize maswali. Hivi ulishawahi kuona gari imetoka safari inataka kuelekea kufika Dar es Salaam, si ndio? Dar es Salaam, si ndio? Alafu dereva wa kwanza anaiwasha ile gari, anaondoka, hajaweka ripoti kwamba tunakwenda Dar es Salaam na njia tunayopita labda ni Bagamoyo, tutapita hapa na hapa, hapa na hapa. Atakapotokea yule mtu mwingine, dereva mwingine, baada ya huyu mwingine ameshindwa, ameugua, ameondoka, ameishia njiani, huyu mwingine Hajaona kwamba hii gari ilikuwa imetoka nyumbani inaelekea Dar es Salaam. Sina maana naye akiingia atawaza kwamba tuelekee Dodoma. Angalia sasa, ataichukua gari yule anayewaza kuelekea Dodoma, gari ilikuwa inaelekea Dar es Salaam. Nitawaambia kuna mchezo fulani ambao tulikuwa tunacheza kwenye masomo fulani ya chuo, na wengine itakuwa hayo masomo pia mmeyapitia hayo. Nitawaambia yanafanana na ujinga kama huu. Huyu wa Dodoma anataka kuelekea Dodoma, anachukua gari labda anatoka Tanga, mwenzake kaishia labda hapo nanio hapo Mkata, kashindwa kazi, hamna ramani inayoonyesha kwamba gari inaelekea Dar es Salaam. Yeye naye akichukua anasema hii gari ilikuwa inaelekea wapi? Jamani, na washauri jamani, abiria tuelekea Dodoma. Watu Dodoma inaweza kaa kuzuri eh. Dodoma inakuwa inabidi itakuwa kuzuri. Kwa nini? Hakuna maono. Anaondoka anaelekea Dodoma naye, cha kushangaza akifika Morogoro ameshindwa kazi. Maana yake ni ule muda wa mwisho wa rais. Ameshindwa kazi, Morogoro anatokea dereva mwingine. Anachukua gari, akiangalia gari haija, walisema tu kichwani wanaelekea Dodoma, hawajaandika pale walikuwa hii gari ni lazima ifike Dodoma kwa sababu tuna malengo haya na haya Dodoma. Naye akishika anasema oho, Morogoro hapa. Hivi abiria nyinyi mnaona tuelekee wapi? Ah, mimi naona yule aliyetoka amesema Dodoma. Ah, Dodoma hakufai bwana, tuelekeeni Iringa. Ndio uongozi na utawala wa nchi jinsi ulivyo. Hauna maono yaliyo marefu, una maono ya mmoja, mtu mmoja. Yaani mtu mmoja tu ana maono ya miaka yake 5, 10, shwa, yameisha. Akiingia mwingine ana maono mengine. Nchi itakuwa inaburuzika. Yaani hivi inavyoenda inaburuzika, wakati nchi itakiwa iwe imesimama, inatembea yenyewe kushoto kulia, mwendo wa kasi kweli kweli kwenye maendeleo. Una maono ya huduma na unataka ufungue huduma. Mimi najua tu serikali mmepata ujumbe hapa. Una maono. Mimi nitafurahi sana akitokea rais hapa aingie mkakati wa kuishughulikia katiba, kuondoa vitu vyote dhaifu, vitu vinavyosababisha wakulima na wafugaji wanagombana. Si kwani nyinyi hamuelewi? Si mnakaa chini wasomi nyinyi, mnatawala mkiwa wasomi? Si mkae chini? Mnataka nani aseme? Mnataka Mungu aje kabisa amevaa mavazi yake sijui na sura yake aje waambie katiba imeoza, badilisheni, ndio mtabadilisha? Hivi hamuelewi kwamba katiba ndio maono? Sasa katiba ina maono ya Nyerere baba yetu. Mnafahamu yeye alikuwa anaona miaka mingapi? Je, kama alikuwa anaona miaka 20 tu au 30 tu? Mnalazimisha aone miaka 70. Maono yale yale mnataka, yani yale yale Nyerere aone miaka 70. Mungu mwenyewe sheria yake ilibadilishwa. Mungu mwenyewe alitoa Torati, alivyokwenda akaona Torati hii imeshindwa kubadilisha watu, akamleta Yesu, akaanza kunena Injili. Akagundua kupitia Torati sita haitawezekana. Akaenda, nyinyi mna Torati imeng'ang'aniwa kuliko nani? Vitabu vya Mungu. Na hiyo sheria imeng'ang'aniwa, katiba imeng'ang'aniwa kama kuliko vitabu vya Mungu. Sisemi hivi kwa sababu yote, nasema hivi kwa sababu ya vizazi vyetu na vizazi vyenu vinavyokuja. Na nyinyi ambadilishi kwa sababu mnajua kabisa inafika mahali mabavu yanatumika kwa ajili ya kuwakalisha watoto. Mnaamini watoto wenu watakaa madarakani. Na huo ni ujinga, na Mungu atakuja hukumu nchi siku moja. Kwa sababu hiyo, hii nchi itakuja kupata hukumu kama hakutengenezwi mambo kwa ajili ya watu wanyonge, yanaachwa kama yalivyo. Sheria nyingi zimekaa hazina nguvu ya kuweza kufanya movement ya watu iende. Maendeleo yanafeli kwa sababu maono hakuna. Nahitaji tuwe na rais ambaye ana maono mapya yatakayokwenda kwa kasi kulipeleka taifa. Utaniuliza eti maono gani? Maono ni mengi. Katiba ndio mkuu wa maono. Yaani fanyeni vyovyote mnavyofanya, sijui mtu akazindue mradi gani, sijui ukajenge kitu gani, haisaidii wala sio maono. Hayo sio maono. Maono ni maandishi yanayoonyesha viongozi wote na watawala wote wakiingia Ikulu watafuata hiyo, kama mataifa ya Marekani. Mnaona mataifa yana determine yale. Yana nguvu siku zote, hayaanguki kwa sababu yalikuwa yana maono ya muda mrefu. Rais wote akiingia pale akianza kwenda tofauti tu, hachukui muda, atangolewa tu. Kwa nini? Yuko kinyume na maono. Na maono yao yamewafanya wawe juu. Sasa nyinyi mnaona kabisa mambo yanafeli mara nyingi tu. Kidogo tunashanga tayari uchumi umeyumba, umeanguka. Kidogo tu uchumi maono yanayumba, imbisha nchi, uchumi unayumba kila wakati. Bado hamjagundua kwamba kuna shida hapa. Narudia tena somo langu, pasipo mipango, pasipo maono ya muda mrefu, hakuna mtu anaweza kafanikiwa kufikia achievement yake, hawezi kufanikia mtu mafanikio yake. Prosperity comes by vision. Bila vision hakuna prosperity, hakuna destiny. Without vision no destiny. Yaani kama no, huna vision, Hakuna destiny. Ufike mwisho unaishia hapo. Lakini ukiwa na maono, kwa mfano dereva anatoka hapa anasema gari hii inaelekea Mbeya, akaweka maandishi yake, gari hii kusiwepo na sababu yoyote ya kubadilisha njia, inaelekea Mbeya kwa sababu tunakwenda Mbeya, tunataka tukirudi turudi labda na madini fulani, turudi na madini fulani. Mtu atajua kumbe lengo la kwenda Mbeya kuna kurudi na madini. Lakini shida ni kwamba wewe unasema tunakwenda Mbeya, alafu umeweka kichwani, alafu hujaandika kwamba unakwenda ili ukafanye nini. Yaani maono yako hayo, lengo lako ni ili nchi ifanyeje? Hakuna. Yaani tunakuwa watoto tu siku zote, viongozi wanakuwa kama watoto, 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 yaani wanatawala kama vile wanabahatisha, ngoja tu nijaribu na mimi. Kwa nini hamfiki mahali kufanya ushujaa? Kwa nini msifanye muwe mashujaa? Kwa nini umeingia kuwa kwenye madaraka? Kwa nini usifanye kitu kitakachofanya uwe shujaa? Eh? Sijui kama mnanielewa. Naomba ushare video hii. Share video hii ili isaidie watu wengi. Wewe umefungua huduma yako, sijui unaanza uchungaji, sijui umetumwa na Mungu, sijui umetumwa na mtu, sijui mchungaji amekutuma, sijui ukafungua huduma. Unaanza huduma alafu wala hujui maono. Kazi yako kila siku ni kuuliza kwa viongozi wako ati eti hiki na hiki kiendeje. Yaani wewe umetumwa na Mungu, alafu kila siku mpaka mambo ambayo utakiwa mwenyewe ujue cha kufanya bado mpaka umuulize askofu wako kule mkuu. Mimi nashukuru sana dhehebu langu, naona bishop wangu alikuwa na maono sana ya kuacha watumishi wake wapate kufika mbali sana. Na ndio maana huduma yangu imekuwa. Namshukuru sana bishop ambaye ananilea. Sioni aibu kumtaja Bishop Mwasota. Hajatengeneza dhehebu letu kuwa kama dini dini hivi na kuwafanya watumishi wengine kama watumwa watumwa hivi. Yaani umekaa unatumikia alafu hata uelewi hatima yako. Yaani hata ikitokea pastor akifa, mchungaji akifa, wala hata hajui watoto wake na familia yake wataenda wapi. Aibu sana, hasa madhehebu ya kiroho. Madhehebu ya kiroho yana mfumo wa ajabu sana. Mengi yana mfumo wa ajabu. Yaani mtumishi akifa, sio yote, lakini idadi kubwa ya madhehebu ya kiroho, wachungaji wao, yani anapokufa mchungaji, yani mama haelewi, yani anakuwa kama vile anageuka kuwa kama jongoo, linaenda kwa kupapasa kwa kutumia zile papasi zile. Yani hatajulikani ataishije. Mshahara hawalipi, zaka inatolewa inatumwa. Malengo ya kumpangia mchungaji wao kwamba ikitokea la kutokea kwamba katika huduma yetu mchungaji yote ambaye anafanya huduma na sisi kama hatarudi nyuma, labda ndani ya miaka 10 lazima ajengewe nyumba. Hata mngeweka hata miaka 10. Hamna maono. Lazima ajenge nyumba kwa sababu katumika, hata kama ni miaka 10 katumika, alafu akaacha utumishi, si bado ametumika miaka 10? Si amewasaidia kazi? No vision. Na ndio maana yani unakuta makanisa yanakwenda yakifika maeneo fulani, dhehebu hilo linakwenda linafifia. Yote mnayoamini nyinyi na kuyaita masuperstar sasa hivi yashaanza kufifia sasa hivi. Yamefubaa, yani kama vile madhehebu ya kidini yani. Why? Kwa sababu hawana nguvu watumishi, kwa sababu hawajengwi katika maono. Yaani mtu anapelekwa na mtu tunaenda kasimamia kanisa fulani. Mpaka lini? Mwisho wake inakuwa nini? Hajui, anajaribu tu. What is that? Mimi nilikataa, nikasema hivi, sitakubali kuwa chini ya dhehebu la kumtumikia Yesu kama vile niko kwenye torati. Nataka torati yangu iwe ni roho wa Mungu. Kosa aniambie hili ni kosa. Askofu wangu afanye kazi chini ya roho wa Mungu. Palipokosa aseme hapo ni kosa, nenda hivi, sio kwa sababu ya mfumo wa kidini au wa kidhehebu. Wakini maono ya kiroho. Kumjengea nyumba mchungaji ni maono ya kiroho, nyumbani kwa kuhani. Hamfanyi hivyo mpaka afurukute mwenyewe aminyane. Akiweza kujenga sasa ndio ajenge sasa, yani ndio atoke akiweza. Lakini kumhamisha hamisha, mnamhamisha mnavyotaka. Ujue tu mchungaji mwenyewe pia ukikaa kwenye dhehebu kama hilo pia una maono. Una maono. Unakufa unaacha familia inataabika, alafu unasema eti nimemtumikia Bwana. Maandiko yanakuita heri mataifa kuliko mtu asiyetunza familia yake. Yaani familia yako inataabika, wewe unasema tu, unasema na inataabika kwa uzembe kwa sababu uko katika taasisi ambayo haina maono. Kwani nani kakwambia Yesu hapa amekuja kuchagua? Nani kakwambia kwamba Yesu amekuja kuchagua dhehebu fulani hapa ndio waliookoka?
Toeni kwenye Biblia dhehebu gani ambao wameokoka. Mtafuteni kwenye Injili. Ni dhehebu gani ndio limetajwa na Yesu kwamba ni la walokole? Mnalijua? Dhehebu ambalo linafahamika na Yesu ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na kukaa katika maisha matakatifu, upendo, haki na amani na umoja. Hilo ndio kanisa la Kristo. Linaitwa nini? Sasa bana upendo, wakati mnamwacha mtu anateseka, ametumika katika dhehebu lenu, anakufa huko, anakufa, familia inahangaika, alafu mnamleta mchungaji mwingine. Yaani mtakuja hukumiwa maaskofu nyinyi, mtakuja hukumiwa mpaka mjiulize mlikuwa mnamtumikia Mungu ama mlikuwa mnatumikia matumbo yenu. Mimi nawaambieni kabisa, mtakuja hukumiwa. Umemtumia mtumishi wa Mungu miaka kadhaa, eh? Alafu unamwacha of nothing. Yaani anaondoka, familia imebaki, yani hata anakufa, familia imebaki pale, unaambia sasa labda mrudi kwenu. Kweli mnashindwa hata na mataifa, serikali inajua kuwajengea watu wake wao na kuwawekea hazina watu wao ili akistaafu apate kujenga hata angalau hata nyumba. Yaani upagani unapatikana kwenye baadhi ya makanisa mengi sana ya kiroho. Yaani na msipogeuka, mimi nasema nyundo za Yesu zitawagonga tu. Kwa sababu mbinguni watu hawaingii kwa jina la yaani mmekaa kwenye jidhehebu fulani, mmekaa pale mmejikoki, mnafikiri kwamba Yesu akienda kule atakuwa anasoma majina ya madhehebu. Dhehebu, wewe umetokea dhehebu fulani, yes good. I'm telling you. Mtakujalia na kuomboleza na majina mazuri ya madhehebu yenu. Mtakuja nikumbuka nabii wa ishara Tanzania. Mtanikumbuka, mtakujalia. Ndio maana Yesu anasema atawaambia tokeni hapa kwangu mtendao maovu. Nilikuwa na njaa mkunilisha. Hajawaambia pale mlikuwa na madhehebu mazuri. Nilikuwa uchi hamkunivika. Nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama. Hivi mwafanyaga hayo mambo? Ikiwa mchungaji wako mwenyewe mnashindwa kumjengea nyumba, mpaka familia yake mnaitelekeza, mnaitupa, inahangaika huko. Mna maono yenyewe kweli ya Mungu? Mna maono ya Mungu? Torati yenyewe inasema watajenga nyumba na kukaa ndani yake. Nyinyi mmekaa pale mnasema Yesu Yesu. Sometimes unakuta watu wengine mpaka unaona act tu. Dhehebu jina kubwa zuri, lakini ukiangalia maisha ya watu wamejaa viburi, hawana upendo wowote, wamejaa chuki, wabaguzi, yani heri ukae na unaweza ukaona heri ukae na mpagani. Mtakula nyundo za Yesu nyinyi, na hivi siku za mwisho zinakaribia. Mtakula nyundo za Yesu. Ole wenu. Kaeni na maono yenu ambayo yana sija ya kuzimu, sija kutoka wapi, ya makabila yenu mnaleta kwenye madhehebu huko ya ubinafsi na uchoyo mlionao, mnakwenda mnawabana watumishi wa Mungu waliotumwa na Mungu, baada ya kuwatumikia kwa upendo, kuwatumikia kwa amani, mkawatunza vizuri kama mlivyotunza nyinyi maaskofu, mna nyumba zenu, mnaenda kuwaacha watu wanatabika, afu mnatimua tu mtu au anakufa, mnaacha tu familia mnaitimua, inakuwa stranded kwa huko, imekaa mbali. Na waamini na waambia, hamtakosa kuingia katika hukumu kwa sababu ya kuwatenda mabaya watu wao waliotumwa na Mungu na wananyenyekea kwenye madhehebu yenu, hamwatendei mema ninyi viongozi. Na mtanikumbuka ninayosema. Mnasema leo nabii mbona mkali sana? Sio mimi. Sijategemea kwamba nitaingia hivi. Yeye mwenyewe ameamua kuwa mkali. Yeye mwenyewe aliwatuma watu huko ameamua kuwa mkali. Nisikia mtu anasema mbona amekuwa mkali sana hivi? Sio mkali, mwenyewe anatoa onyo. Mwenye watu anatoa onyo, sio mimi. Pasipo maono watu wacha kujizuia. Wewe unapata mshahara lakini huna maono na mshahara wako kwamba ufanye nini. Unapata pesa, huna maono na pesa yako unataka uifanyie nini. Yaani hujaweka malengo. Kwa kawaida pesa kama hujaweka malengo kwamba kabla pesa ikuje, kwa kawaida unatakiwa upange kwamba sasa hivi nataka ninunue nguo ama sasa hivi nataka ninunue kiwanja. Ukisema kwamba ukishapanga kwamba nataka ununue kiwanja, pesa ikija lazima yenyewe pesa itaongea nipeleke kwenye kiwanja. Lakini pesa ikija lakini hujaweka malengo, huwa yenyewe inatafuta kazi ya kufanya yenyewe. Fanya maono, jiweke maono, alafu uone kama maisha yatabaki kama ulivyo. Na sio tu kufanya maono, yasimamie maono. Simamia maono. Unataka upone, Unatabika sana na magonjwa yako, unataka upone. Mungu niponye, Mungu niponye. Kumbe unataka upone urudi ba, unafikiri utapona? Kumbe unataka upone ili urudi kwenye uovu wako, unafikiri utapona? Sio jambazi, sio mwizi pale umelazwa unalia, si mchawi yuko pale, si ni nani muovu fulani. Mungu niponye. Kumbe unataka upone ili urudi kwenye uovu, unafikiri utapona? Huna maono. Huna maono. Kama umetumikia uovu ukala bakora za Mungu, ukipigwa bakora mwambie Mungu niponye, sitarudia tena maisha, nataka nianze maisha ya kukutumikia. Uone kama hujapona siku mbili tatu tu wewe. Sijisikii kuendelea, nimeshamaliza. Tukutane online katika simu 0715 64 51 50. Roho wa Mungu aendelee kusema na wewe. Nimemaliza sehemu yangu. Wewe kiongozi na wewe raia wa kawaida, weka mipango, panga maono, kila utakachopata kitaelekea kwenye yale maono yako. Mungu awabariki.